Kweli mechi ya leo haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu. Japo watu wengi walitegemea kwamba mechi ya leo Simba tutakwenda kufunga magoli mengi, lakini mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, na kiukweli sisi kama wachezaji tumejitoa kwa 100%, tumejitoa na hatujakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Kiukweli ilikuwa mechi ngumu, lakini tumejitoa mpaka mwisho, dakika 0 kabisa tumepata goli. Kwanza mpira ni mchezo wa makosa, na kwenye makosa hapo hapo ndipo unapojifunza. Kwa hiyo tumekosea, lakini hatujakata tamaa wala hatujarudi nyuma. Tumekosea, lakini makosa yetu yametufanya sisi kupata nguvu zaidi, na mwalimu kuweza kutumotivate zaidi kwamba bado haijaisha, tuendelee kupambana. Kiukweli tumepata goli la kwanza, limeturudisha mchezoni kwa asilimia kubwa. Kiukweli tumeendelea kupambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi kweli na nguvu. Inawezekana kweli mashabiki walikuwa shakata tamaa, lakini sisi uwanjani tulikuwa bado hatujakata tamaa. Ndio, kwa sababu mpira dakika 90. Kwa mpaka dakika 90 na ngapi, sekunde tumepata goli. Kwa hiyo hatukukata tamaa mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa mashabiki wetu furaha, japo walikuwa washatukatia tamaa, lakini
Kabisa kabisa, sahihi.
mimi kwa kweli magoli sidhani kama naweza nikazungumzia sana, lakini striker yote yupo tayari kwa kufunga kwa kichwa, kwa mgongo, kwa tumbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mipira yote nimefunga kwa kichwa, na kiukweli mpira muhimu kuingia tu kwenye nyavu. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda. Muhimu ni kushinda, sio kufunga. Kufunga sawa, lakini muhimu ni kwamba tumepata pointi 3. Ni mwendelezo mzuri, japokuwa mimi si focus sana na goli. Muhimu kwanza timu tushinde na pia performance yangu mimi. Japo watu wengi wanaweza wakaangalia kwamba afungi, goli linakuja kufunga, lakini mimi kitu muhimu ni improvement, kwamba kila mechi nakuaje, naweza nikakosa leo lakini kesho Mungu akanijalia nikafunga. Kwa hiyo muhimu kwangu sio kufunga sana, muhimu kwanza ni performance yangu. Nikiwa na performance nzuri goli litakuja tu kwa muda wake. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kuscore, lakini goli sio muhimu zaidi. Muhimu ni kwamba timu leo tumeweza kushinda, pointi 3 ndio muhimu zaidi.